Ehe, tukusikie mama.
Bwana Yesu atukuzwe, makuhani wa Kristo. Bwana Yesu atukuzwe baba.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina yangu naitwa Yokibedi Zakaria. Namshukuru Mungu kwa shuhuda yangu moja. Mimi wiki iliyoisha nilimpigia baba simu. Mwanangu alinipigia simu asubuhi akaniambia, mama, nina hali mbaya, ninaumwa sana huko Geita. Mwanangu yupo Geita.
Ehe.
Akasema anaumwa sana, lakini
Sikujua hata kama ni wewe.
ni mimi baba.
Kumbe ni wewe.
Ndiyo.
Ehe.
Basi na kweli sauti aliyokuwa anaongea nilikuwa nasikia ni hali yake kweli ni mbaya. Akasema anaumwa kichwa. Nikamuuliza anaumwa nini? Akasema anaumwa kifua, anaumwa kichwa, alafu mwili hauna nguvu. Nikamuuliza umeanza lini? Akasema ameanza usiku. Lakini mimi ile saa 5 za usiku niliongea naye kwenye simu vizuri, tukawa tunacheka, alikuwa mzima. Nikamwambia wakati tunaongea na wewe kwenye simu ulikuwa unaumwa? Akasema hapana mama, nilikuwa mzima sana tu. Basi kwa sababu alinipigia simu na mimi niko kwenye mahangaiko yangu, nikampigia baba simu. Nikamwambia baba, naomba unisaidie, mwanangu anaumwa, yupo Geita, naomba unisaidie maombi. Na baba nikamtumia namba ya simu yule mtoto ya baba, akawa amemuombea. Nashukuru Mungu alipomuombea, jioni yake baada ya kumuombea alitapika sana. Alitapika sana mpaka na kesho yake akawa anatapika. Baadaye akanipigia simu nikamuuliza unaendeleaje? Akasema mama, angalau naendelea vizuri, najisikia vizuri. Lakini bado pia kesho yake nikamuuliza asubuhi, akasema nimetapika mara 2. Akasema mama, ni mzima kabisa sasa hivi, yani najisikia vizuri, niko mzima. Mpaka hata jana tumeongea naye, anasema yuko mzima. Anasema kifua kimepona, yani ni mzima, anaendelea na shughuli zake.
Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Lakini pia amenitumia message ananiambia, mama, kama unaenda kanisani kule unakoabudu, msalimie mtumishi wa Mungu aliyeniombea.
Amen.
Amen.
Tuko naye pamoja.
Amen.
Wakati naongea naye kwenye simu alikuwa na mashaka sana. Alikuwa anafikiri sasa ndio nakufa. Maana kuna ugonjwa uliibuka kutoka Bukoba, nadhani alifikiri tayari ndo ameshaupata. Lakini nilipoomba naye nikamwambia usiwe na wasiwasi, Yesu atakuponya, na sasa ni mzima katika jina la Yesu.
Amina.
Lakini baba, kuna kitu nimesahau.
Ehe.
Kabla ya kuumwa, kabla ya kunipigia lile tatizo kwamba amepatwa na tatizo la kuumwa, nilianza kuota kwenye ndoto niko msibani, lakini nilikuwa naimba nyimbo za msibani sana, watu siwajui. Baada ya siku kama 3 hivi ndio akanipigia simu kwamba anaumwa, ndio nikakwambia baba muombee.
Maana yake mauti ilitaka kummeza mtoto wako, lakini mauti haina nguvu kwa watakatifu.
Amina.